Hujambo mpenzi msikilizaji, karibu kwenye kipindi hiki cha leo. Kwenye kipindi hiki tutaangazia methali na maana zao. Ajaye kisimani mbele hunywa maji masafi. Maana ya methali hii ni kwamba mtu atendaye jambo mapema hulitenda vizuri kuliko mwenye kukawia. Hutumiwa kutuhimiza tutende mambo mapema, tusiwe wenye kupenda kuchelewa mpaka dakika ya mwisho. Ajidhaniaye kasimama aangalie asianguke. Maana ya methali hii ni yeyote afikiriaye kuwa yu imara achunge asije akaporomoka. Hutumiwa kuwaonya watu wenye kiburi kwa pato au cheo lao kuwa wasifikirie hawawezi kuharibikiwa. Akomelepo mwenyeji na mgeni koma hapo. Maana ya methali hii ni kwamba pale anaposimamia mwenyeji, mgeni hana budi kusimamia papo hapo. Hutuhimiza kuwa tunapokuwa ugenini hatuna budi kufuata mila na ada za huko ugenini. Aliye kando haangukiwi na mti. Mti unapoanguka kwa kishindo, yule aliye mbali nao hawezi kuumizwa. Hutumiwa kutukumbusha kuwa tusipojiingiza katika ugomvi, mgogoro au mzozo usiotuhusu, basi tutakuwa salama salmini. Aliye na nguvu hula, dhaifu hulipa. Methali hii inaelezea hali ya ukandamizaji na ukosefu wa haki katika jamii. Inahimiza tafakari kuhusu jinsi wenye nguvu mara nyingi wanavyofaidi matunda ya juhudi za wengine, huku wanyonge wakihangaika kulipa gharama au kubeba mzigo wa hali hiyo. Methali hii inaweza kueleweka kama onyo au mafunzo kuhusu ukosefu wa usawa katika jamii. Inahimiza watu kuwa na haki, usawa na huruma kwa wengine badala ya kutumia nguvu zao kuwadhulumu wanyonge. Aliyekaza uta muondokee. Ina maana kuwa ukiona ishara ya hatari ni vizuri kutahadhari ili kujiepusha maafa. Hutumiwa kuwatahadharisha watu dhidi ya kupuuza ishara za jambo wanaloona litawaangamiza. Aliyekuelekeza chanda aweza kukupiga kofi. Inaonyesha kuwa mtu ambaye amekuwa msaada kwako anaweza kubadilika na kuwa chanzo cha matatizo. Hii inaweza kuwa katika hali ya usaliti, kubadilika kwa nia au mabadiliko ya mazingira. Methali hii inahimiza tahadhari katika mahusiano na watu. Inaonyesha kuwa si kila msaada au mwongozo unapaswa kuaminika kabisa, kwani mtu huyo huyo anaweza kukudhuru siku moja. Anayejitia lisilomhusu hupata lisilomdhiri. Inahimiza watu kuepuka kuingilia mambo yasiyowahusu kwa sababu yanaweza kuwaletea matatizo au madhara wasiyotarajia. Methali hii ni onyo kwa wale wanaopenda kuingilia mambo ya wengine bila sababu. Inaonyesha kuwa kwa kujihusisha na mambo yasiyokuhusu, unaweza kupata matokeo yasiyo na manufaa kwako au hata kujikuta katika matatizo. Anikataaye kanipunguzia simanzi. Methali hii ina maana kuwa anayekukataa kakuondolea masikitiko. Ni himizo kuwa tusiwe na wasiwasi tunapokosana na wenzetu, pengine ule urafiki wao ungetuletea huzuni. Aombaye magadi awe na kigae chake. Ina maana kuwa aombaye kitu awe na chombo cha kuchukulia aombacho. Inatuhimiza kuwa tusitegemee kupata vitu kwa wengine bila kufanya bidii yoyote kujisaidia. Ashibaye hamjui mwenye njaa. Methali hii inamaanisha kuwa mtu aliye na hali nzuri kwa kawaida hawezi kuelewa shida za watu duni. Inatuhimiza kuwa tunapofanikiwa tusiwasahau wasiobahatika. Asiye na adui si mtu. Methali hii ina maana kuwa yeyote aishie ulimwenguni hana budi kugombana na wenzake na wengine. Ni kumbusho kuwa tusitegemee kupendwa na kila mtu, pia tusiwe na wasiwasi tunapotambua wenzetu wengine hawatupendi. Asiye na siri hanong'onezewi siri. Ina maana kuwa mtu asiyeweza kuhifadhi siri haambiwi siri. Ni onyo kuwa tusiwaelezee wengine siri zetu kwa kuwa hakuna siri ya watu wawili.
Asiyesaidiwa na wake husaidiwa na wa mwenziwe. Maana ya methali hii ni kwamba mtu asiyesaidiwa na watu wa ukoo wake huenda akasaidiwa na wale wa nje. Ni himizo kuwa tusihuzunike watu wetu wanapotukimbia, kwani hatutakosa wa kutusaidia hata kama si wa ukoo yetu. Asiyejua faida ya mwangaza aingie gizani. Ina maana kuwa hatutambui maana ya umuhimu wa kitu mpaka tunapokikosa kitu hicho. Mara nyingi vitu tulivyozoea hatuvidhamini hadi pale tunapovikosa. Asiyelijua chozi amtazame aliaye. Asiyefahamu machozi amtazame mtu anayelia. Hutumiwa kumrekebisha mtu anayelalamika kuwa ana shida, kwamba anapaswa kuwatazama wenzake walioko shidani ili aelewe maana ya shida. Asiyenitua kwa hili langu akiwa na lake asitumai. Maana ya methali hii, asiyenisaidia niwapo na tatizo au jambo asitarajie nimsaidie awapo na shida. Ni funzo kwetu kuhusu umuhimu wa kusaidia wenzetu wanapokuwa na shida ili nao watufae tupatapo na shida au dhiki. Ateteaye mtuku ni tanguko la bure. Methali hii ina maana kuwa anayetetea mtu asiyefaa anapoteza muda wake. Ni shauri kuwa tusipoteze wakati wetu kwa kuwasaidia watu wasiosaidika. Athari ya kidole hasara ya mwili. Maana ya methali hii ni kuwa kidole kinapoumia mwili mzima huathirika kwa maumivu. Ni onyo kwamba kitu kidogo kinaweza kuleta athari kubwa. Dira ya binadamu ni kichwa. Kama dira inavyomwongoza nahodha baharini, kichwa au akili ndicho kinachomwongoza binadamu kufanya maamuzi sahihi katika maisha. Methali hii inahimiza matumizi ya busara, akili na hekima katika kufanya maamuzi. Inaonyesha kuwa mtu anapaswa kufikiri kwa makini kabla ya kuchukua hatua, kwani akili ndiyo mwongozo wake wa kufanikisha mambo au kuepuka matatizo. Doa usoni huonekana kwa kioo. Maana yake ni kuwa uchafu ulio kwenye uso unahitaji kioo ili kuonekana. Ni lazima tusikilize ushauri wa wenzetu kwani hatuwezi kujifahamu vyema tunapokosea mara kwa mara. Si rahisi mtu kutambua ila au makosa zake. Dunia darubini. Maana ya methali hii ni kwamba vitendo vya mtu hata kama vya gizani vidogo au vikubwa hugundulika hatimaye. Hutumiwa kuwaonya watu kuwa wasidhani vitendo vyao havitaonekana na walimwengu. Dunia huleta vyema na viwi. Maana ya methali hii ni maisha ya duniani utapata mabaya na mazuri. Methali hii hupigiwa mtu anayedhani kwamba atapata mema pekee ili kumkumbusha kuwa maisha yana furaha na huzuni pia. Fadhila mpe mama upate baraka. Mtendee mama mzazi wako wema na Mungu atakubariki. Ni himizo tuwaheshimu na kuwatunza wazazi wetu kwani ni amri yake Mungu ili maisha yetu ibarikiwe. Bubu hasemi lakini ipo siku atasema. Kwa kawaida, bubu huwa hasemi lakini anapofikiwa na shida kubwa hujitahidi kubobojoa maneno ijapokuwa si lugha hasa. Methali hii huweza kutumiwa kurejelea wanyonge ambao wameteswa kwa muda mrefu bila ya kulalamika. Kuna wakati watakinai mateso yale na kuzipigania haki zao. Bura yangu sibadili na rahani. Ina maana kuwa heri ubaya wangu kuliko chema cha mwenzangu. Ni funzo kuwa inafaa kuridhika au kutosheka na kile ambacho umejaliwa kupata wala tusitamani vya wenzetu. Dawa ya jipu ni kulipasua. Jipu likiachwa bila kutibiwa huendelea kuuma na kuleta maambukizi zaidi. Vivyo hivyo, matatizo hayawezi kutatuliwa kwa kuyakwepa, lazima yakabiliwe ili yaishe. Methali hii inahimiza uwazi, ujasiri na uthubutu katika kushughulikia changamoto. Inatufundisha kuwa kuepuka matatizo hakutayamaliza bali kuyakabili ndiyo njia bora ya kupata suluhisho la kudumu. Dawa ya moto ni moto. Maana ya methali hii ni matendo au maneno makali huzima kwa mengine makali.
Ni himizo kuwa tusiogope kuwakabili wabaya wetu wanapotupa changamoto.